Viongozi wa nchi 32 wanachama wa NATO wameanza mkutano wao jana jijini Washington, Marekani, ambapo katika hotuba ya ufunguzi wa mkutano huo, Rais Joe Biden wa Marekani alisema kuwa nchi wanachama wa NATO wataipatia Ukraine mitambo mitano ya kimkakati ya ulinzi wa anga.
Essentially doubling NATO's strength on the eastern flank. Together, we built a global coalition to stand with Ukraine.
Biden amesema Marekani kwa kushirikiana na nchi za Ujerumani, Italia, Uholanzi na Romania wamekubaliana kuipatia Ukraine mitambo ya kisasa ya kimkakati ya ulinzi wa anga aina ya Patriot ili kuiwezesha nchi hiyo kukabiliana na mashambulizi ya anga ya majeshi ya Urusi. Mitambo ya ulinzi ya anga ya Patriot inatajwa kuwa ni yenye teknolojia ya hali ya juu ya ulinzi wa anga. Ina uwezo wa kuzuia makombora ya adui, mashambulizi ya ndege vita na ndege zisizo na rubani kutoka eneo la umbali mrefu. NATO pia imeahidi kuendelea kuimarisha uwezo wa ulinzi wa anga Ukraine, ambapo kufikia mwakani wataipatia Ukraine mitambo ya ulinzi wa anga mingine midogo midogo mingi kwa ajili ya matumizi ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Biden, ambaye alionekana kuwa mwenye ari siku ya jana baada ya kuandamwa na siasa za ndani za Marekani, alikazia kwa kusema kuwa kabla ya vita vya Ukraine, Putin alidhani NATO itakwenda kutengana, lakini vita ya Ukraine imeifanya NATO kuwa moja na yenye mshikamano zaidi kuliko wakati wowote. Katika hotuba hiyo ya Biden iliyopambwa na mbwembwe za kuadhimisha miaka 75 ya NATO, aliwahakikishia washirika wanachama wa NATO kuwa mwisho wa siku Ukraine itakuwa huru na Urusi itashindwa. Msisitizo wa msaada huu wa silaha kwa Ukraine umekuja ikiwa ni siku moja tangu makombora ya Urusi yalindime katika miji mbalimbali ya Ukraine, ikiwemo mji mkuu wa Kiev, shambulio ambalo lilipelekea vifo vya watu takribani 40 na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa. Huku kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine, tangu Mei mwaka huu, vikosi vya Urusi vimekuwa vikiendelea kusonga mbele na kuchukua miji mbalimbali ya Ukraine, kitendo ambacho rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alilalamikia kucheleweshwa kwa msaada wa silaha kumepelekea wapiganaji wake kupigana na vikosi vya Urusi katika hali ngumu sana. Kwa upande wa Zelensky, akiongea baada ya ufunguzi wa mkutano huo wa NATO, waipatie nchi yake silaha hizo haraka na mapema ili waweze kukabiliana na mashambulizi yanayoendelea. Licha ya misaada ya silaha ya NATO na washirika wake kwa Ukraine kufikia thamani ya zaidi ya trilioni 100 tangu Februari 2022, Zelensky amesema misaada hiyo haijawahi kutosha na haitotosha kutokana na hali ya vita ilivyo. Zelensky pia aliitaka Marekani kuipatia Ukraine silaha zaidi na kuiruhusu kutumia hizo silaha kushambulia kambi za ndege vita ndani ya Urusi. Jambo hili limetajwa kupingwa na Marekani kwa kuwa itasababisha uwezekano wa vita vya moja kwa moja kati ya Urusi na Marekani. Miezi michache iliyopita yaliripotiwa matukio ya ndege vita zisizo na rubani za Ukraine kushambulia baadhi ya vituo vya mpakani vya Urusi kwa kutumia silaha ambazo zilidaiwa kuwa ni za nchi za Magharibi, kitendo ambacho kilimkasirisha rais wa Urusi Vladimir Putin, kupelekea kutoa onyo kali kwa washirika wa Ukraine. Pamoja na kutokuwepo kwa ushahidi, baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kuwa Biden aliruhusu kimya kimya Ukraine kushambulia maeneo ya mpakani ya Urusi yanayotumika kuishambulia Ukraine moja kwa moja, lakini sio kwenda mbali zaidi. Katika hatua nyingine ambayo ni moja ya suala la Ukraine kujiunga na NATO linaonekana kuwa moja ya ajenda itakayojadiliwa na kutolewa tamko katika mkutano huu wa NATO unaoendelea mjini Washington. Jambo ambalo wachambuzi wanaona ni ngumu sana kwa sasa kwa Ukraine kujiunga katika umoja huo, na badala yake NATO itaendelea kuweka utaratibu wa mifumo imara ya kiutawala ya kuendelea kushirikiana na Ukraine kwa kuipatia misaada ya silaha na mafunzo. Vikwazo vikubwa kwa Ukraine kujiunga na NATO vinatajwa kuwa ni kuwa ipo kwenye mgogoro wa kivita na taifa lenye nguvu ya silaha za nyuklia pamoja na ufisadi na utawala mbovu, jambo ambalo Ukraine imetakiwa kuhakikisha inarekebisha masuala hayo ya msingi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kujiunga kwenye umoja huo kwa siku za mbeleni. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.